Upigaji kura katika kata ya Biturana, jimbo la Muhambwe, wilayani Kibondo umeanza kwa vituo kufunguliwa saa 1 asubuhi. NEC TV imeshuhudia wakazi wa kata hiyo wakijitokeza kwa wingi kutimiza haki yao ya kikatiba ya kuchagua viongozi wanaowataka.
Naitwa Amos Jackson, natokea Biturana. Nimeamka mapema kwa ajili ya kutimiza wajibu wangu wa kupiga kura na nimemaliza mapema, naenda kutimiza wajibu wangu tena katika shughuli za maendeleo kitaifa.
Naitwa Mwajuma, mkazi wa Biturana. Nimemaliza kupiga kura na naelekea nyumbani.
Kwa jina naitwa Gaudensia Makere Nyumula. Nimeamka saa 12 kwa ajili ya kuja kupiga kura hapa kwenye ofisi ya kata Biturana. Kwa hiyo naenda nyumbani, hakuna wasiwasi.
Mimi ni Tuliza Ezekieli Myoya, mkazi wa Biturana. Nimetoka kupiga kura na uchaguzi umeenda tu vizuri. Sasa hivi naenda kurelax zangu nyumbani, sina shida na mtu.
Mimi Juma Kifefe nimepiga kura vizuri, naenda nyumbani kupumzika.
Jina naitwa Fulgence Christopher Buhimbi. Nimefanya zoezi la uchaguzi vizuri na sasa hivi nimemaliza na ninaelekea nyumbani na ninasubiri matokeo baada ya uchaguzi.
Upigaji kura katika kata hiyo unahusisha jumla ya wapiga kura 5182 ambao wanatumia vituo 16 vya kupigia kura vilivyo katika vijiji viwili vya Nengo na Biturana. Msimamizi wa uchaguzi wa jimbo la Muhambwe, Dr. Gabriel Chitupila, akizungumza na NEC TV, anaeleza kuwa zoezi la uchaguzi mdogo katika kata hiyo unaendelea vizuri kama ulivyopangwa. Anasema kuwa mpaka sasa hakuna changamoto yoyote iliyojitokeza.
Kama ambavyo nishawahi taarifa kwamba leo tarehe 19 ni siku ya uchaguzi katika kata ya Biturana. Kata ile ina vijiji viwili, kijiji cha Nengo na kijiji cha Biturana chenyewe. Lakini kwa maana ya vituo vya kupigia kura viko 16. Na kwenye uchaguzi huu vilijitokeza vyama vitatu, CCM, CUF na Chauma. Kimsingi uchaguzi unaendelea vizuri. Mimi asubuhi nilipita kwenye vituo vyote 16 kuona mambo yanavyokwenda. Vituo vyote vilifunguliwa kwa wakati, saa 1 kamili vituo hivyo vilifunguliwa na tayari upigaji wa kura ulikuwa unaendelea na maeneo yote yako shwari. Wananchi wanaendelea kujitokeza kwenda kupiga kura, japo kwa ila asubuhi, kwa sababu nilipita mapema, bado zile foleni hazikuwa kubwa sana, lakini matumaini yangu ni kwamba wananchi wataendelea kuongezeka kuitumia hii nafasi yao ya kikatiba kwenda kumpigia kura mgombea ambaye wanamtaka. Wito wangu tu kwa wananchi ni kwamba tuendelee kuwa watulivu, uchaguzi huu uishe kwa amani, na baadaye mshindi atapatikana kwa kadri wao wananchi watakavyoona imewapendeza kwamba kiongozi yupi awatumikie kwa hiki kipindi ambacho kimebaki kabla ya uchaguzi mwingine. Kwa hiyo nitaka tu kutoa taarifa kwamba mambo yanaenda shwari kwenye maeneo husika.